Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi hapo watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone behind the camera nikiwa na Director Zege, na leo ni full my story na bimdada ama wadada ambao ni ma beautiful. Yes. Tokea Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Utakwenda kuwafahamu kwa majina, watajitambulisha, na si mara ya kwanza kuingia kwenye Alexander TV. Nadhani kwamba tuko nao na tunazidi kuburudika nao na vocals za Kivempa, au sio? Sister, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Shwari.
Uko poa?
Eh.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Wasio kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mamilo.
Okay, Mamilo.
Ndio.
Okay, sister, wasio kufahamu nani kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Lydia Bint Karim, kwa jina maarufu unaweza ukaniita Miss Energy wa Camp.
Okay. Okay. Miss Energy wa Camp.
Ndiyo.
Eh bana, leo ni full ma story na Mamilo na Miss Energy wa Camp. Unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV na The King nikiwa kwenye microphone. Yes, vipi swala nzima la familia linaendeleaje?
Familia wa jambo, Mungu ana bless, tunazidi kumshukuru Mungu hivyo hivyo, bado tunapumua.
Okay. Okay. Mamilo, familia inaendeleaje?
Niko poa.
Mbona umepoa kinyama?
Amna, mimi niko poa.
Shida nini?
Sio kieli kenyewe kia baridi hiki.
Cha baridi.
Hakuna hata kikombe cha chai.
Ehe.
Yeah.
Pengine mashabiki hawawezi wakafurahi kukuona umenyong'onyea na umepoa kabisa, hata kama kuna hali ya baridi inabidi unaamka amka unaamsha, au sio?
Sasa kama ndani nimeachwa, inabidi nyongonyee.
Okay. Kwa umeachika.
Amna, nimesema kama nimeachika, yani kama yani.
Aha. Kama. Aha.
Yeah.
Yes, pengine mashabiki zako ambao wanakuangalia kabisa, Mamilo ni mtu wa aina gani?
Mamilo ni mtu simple tu, sina makuu na binadamu yoyote. Yeah.
Pengine wasio kufahamu wangependelea kujua Mamilo ni mtu ambaye anajihusisha na nini?
Najihusisha na mambo mengi kakaangu, kuposti, kuchuuza, yeah, ndo kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo kitu ambacho msichokijua kabisa, Mamilo ni mpambanaji, unyama unakuwa ni mwingi sana. Labda tujielekeze kwa dada Lydia. Dada Lydia, ni kitu gani ambacho unaweza kuwasilisha mashabiki zako na kuambia nini ambacho uwaga unapambania ama kitu ambacho uwaga unajihusisha nacho?
Mimi kama Lydia, alafu kama tulivyozungumzia interview iliyopita nikaongea kuhusu kazi zangu, inajulikana mimi ni DJ, mimi na posti, mimi nauza nguo za ndani za kike.
Okay. Okay.
Kwa sasa hivi nimechange biashara, nimejihusisha kuuza vitu kama laptop, simu hizi ndogo ndogo, sio kubwa.
Okay. Okay.
Hiyo ndo kazi yangu kiufupi ambayo ninafanya kwa sasa hivi.
Okay. Kama kawaida kabisa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki ambao unawatazama dada zetu ma beautiful. Yes, Mamilo amesema kwamba yeye anajihusisha na kuposti na kazi zingine. Lydia pia amesema kwamba yeye ni DJ, anauza vitu vingi na anaposti pia. Kwa hiyo ukitaka vitu vingi kabisa na connection nyingi, mfuate Lydia, mfuate Mamilo, utapewa namba zake za WhatsApp. Yes, ukitembelea namba za ofisi ya Alexander TV. Yes, unyama unakuwa ni mwingi sana. Yes. Okay, swala nzima la hawa mabimdada ambao wanazidi kujigamba na kujipostisha kwenye mitandao ya kijamii, wewe kama Sister Lydia unaambiaje hao wanawake?
So kitu kama kujigamba inakuwa labda ni kitu ambacho mtu mwingine anataka, ila kujigamba inatokana na kuiga maisha ya mtu mwingine.
Okay.
Ila so ukiwa wewe
Here we go. Okay.
sio mtu ambao unataka kuiga maisha ya mtu mwingine, huwezi ukajigamba.
Okay.
Mfano kama kupitia Alexandra TV waga tunaona wakina dada zetu wadogo zetu wanajibrand, unakuta mtu anakuambia oh, mimi sijui na gharama sijui milioni 10 sijui nini nini.
Okay.
Imagine ukiangalia maisha yake private, yani ukimwangalia tu alivyo, hata 100,000 kuipata labda paka aombe sana, unamkuta afanani.
Okay. Hapana nini?
Kwa hiyo dada zangu wadogo zangu, ningewaomba sana, yani maisha ya kujibrand kitu ambacho huna tuyaache. Afu kitu kingine, brand mtu azitafuti, mtu aga zinamtafuta. Mtu anaweza akakuangalia, da, yule bimdada Lydia ana brandi zake, ijapokuwa hayupo kidunia sana kivile, ushaona eh?
Okay.
Ila unaweza ukajibrand, oh, mimi sijui sasa hivi kuna majina sijui nini nini, mimi siwezi nikataja, labda naweza nikataja mtu mwingine akasema kwamba labda namzungumzia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kiufupi, yani na in short, tusijibrandi vitu ambavyo hatuna.
Okay.
Brandi zinamtafuta mtu mwenyewe kutokana na kazi yako, muonekano wako, uvaaji wako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashauri kwamba tusitaki kuiga maisha ya mitandaoni zaidi sana.
Ishi maisha yako private, ukiwa na brandi zako, sio lazima mtu akushote vidole Mamilo ana brandi, hapana.
Okay.
Yani anaweza akazungumzia. Imagine mimi nataka niwaeleweshe watu kitu brand. Brand ipo hivi. Brand sio kuvaa sana.
Okay.
Brand sio kutoka labda unatoka na star, amna. Brand ni kitu fulani ambacho kipo, yani mtu anakuta umekaa dukani kwako akajiuliza, da, sasa yule mdada hana mume, yupo kwao, ila biashara yake ni kubwa zaidi.
Okay.
Je, anatoa wapi? Yani ile watu kukudisi kiundani ndo brand. Ila kwa hapa kwetu tunachukulia kuwa brand ni kuvaa sana, sijui utoke na star, sijui kwenye sherehe uonekane, oh, nimevaa nguo ya milioni 5, sijui nini na nini. Hizo sio brand. Kwa hiyo wakina dada na mimi nikiwemo wa hapa kwetu camp, tupunguze brandi za kujitafutia, tuongeze utafutaji ili brandi zitutafute sisi.
Okay. Okay.
Hilo tu ndo la kwangu, ila kama kuna mtu nitakuwa nimemkera kivyovyote vile, I'm so sorry.
Okay. Ni ya kwao.
Yeah.
Okay. So tunakwenda kwa Mamilo. Unaambiaje swala nzima kwa sababu dada Lydia ana ya kwake ambayo amezungumza na wewe pia una ya kwako. Unaambiaje swala nzima la hawa mabinti ambao wanajipostisha na kujigamba sana mitandaoni na kusema kwamba wana hela na wana wazifa?
Sio mbaya na siko mbali sana na Mrs Energy.
Okay.
Siko mbali kabisa. Kama alivyosema rafiki yangu, ni rafiki yangu ta ndugu yangu. Sijampinga, alichosema ni sahihi.
Okay.
Na kwa kuongeza tu hao wasichana, maana mimi nikiwemo.
Okay.
Sisi wasichana tuna force brand.
Okay.
Kisa nimevaa sijui raba ya hata ni ya force.
Okay.
Nimevaa ya force, nimevaa sijui suruali 20,000, nimevaa t-shirt 20,000, nimesuka plant 15,000 au nimesuka yebo 20,000.
Okay.
Sasa nikija kuhojiwa naanza majitapo yani.
Okay.
Raba nimenunua laki au 500,000. Sijui suruali nimenunua 200,000. Kipiga jumla kuanzia chini hadi juu kuchanganya na simu utasikia milioni 7, milioni 5.
Okay.
Endapo ukienda ndani kwao hata ndagawa Mwanza wa 500.
Hawana.
Ya, wanashindwa.
Okay.
Kikubwa waache maji proud. Maji proud si mazuri na sio vizuri.
Okay.
Tuache maji proud. Yeah.
Lengo lako la kukazia hapo ili mradi waache maji proud, na kitu kingine labda ungeongezea.
Lengo langu mimi kukazia ni kusema waache maji proud. Watafute pesa zao.
Okay.
Sio wategemee mwanaume anayenitongoza au na ndugu ma level za juu nitamuomba nitavaa, hapana.
Majuu huko. Okay. Okay.
Ila hela atakayokupatia ndugu yako wa juu, chukua hiyo hela chuuza.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, hivi pengine watu wangetamani kujua hivi Mamilo uko kwenye mahusiano ama vipi?
Sipo.
Why umecheka afu unasema haupo, kwa nini?
Sipo tu.
Haupo kimahusiano.
Yeah.
Na why mwanamke kama wewe beautiful unashindwaje kuwa kimahusiano?
Yanatesa tu bure.
Anatesa bure.
Yeah.
Pengine ungetupata kachanzo kidogo.
Sina chanzo yoyote. Nimeamua kuachana nayo nifuate mambo yangu.
Okay.
Yeah.
Okay, Sister Lydia, pengine watu wangetamani kujua na mashabiki wa Alexander TV, vipi unatoka kimahusiano?
Mi mahusiano ninayo, ila kwa kuwa umeniuliza kwamba mahusiano ninayo, nisingependa uniulize kwamba nipo kimahusiano na nani, maana mi ni mtu mzima najielewa.
Okay.
Siwezi nikaweka mahusiano yangu private wakati sijajua, je, huyu mtu nitakaa naye kwenye ndoa au sitokaa naye kwenye ndoa. Ila in short, mahusiano ninayo.
Okay.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone, na leo ni full my story. Yes, na my beautiful. Yes, kutokea Alexander TV. Unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Tunazidi kupiga mwingi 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 zaidi sana kabisa na Mamilo na Mrs Energy. Okay, tuzungumzie suala nzima la tarehe 30 hivi karibuni nakuja kabisa. Wewe upande wako utakuwa ni upande upi?
Upande wangu mimi
I mean kwa msanii ni msanii gani ambao utakwenda kumshabikia kule tarehe 31?
kwa msanii nitakaenda kumshabikia, siwezi nikamzungumzia fulani au fulani, maana kwa wasanii wetu hapa camp na imani wote wanafanya vizuri, ila atakayeingia kiushindi zaidi Na kubadilisha vitu fulani, maana kwa hapa kambini kwetu tuna vitu kwa wasanii wetu wana vitu vya kukariri, bado wanaimba kwenye magrupu.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo in short, mimi kama mimi atakayefanya vizuri ndo atakuwa msanii wangu zaidi, sio wangu kwamba mimi nitammeje kama ndo kumfanyeje kama ndo kumwenda upande wake sana, hapana, ila ndo atakayenifurahisha mimi naenda upande wake zaidi.
Okay.
Ila kwa sasa hivi siwezi nikamtaja fulani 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 fulani, a.
Okay.
Yeah.
Okay, labda ukifikia siku ile ya tamasha tarehe 31 amini kwa Wanyaru Festival, ni msanii yupi ambao utatamani akufurahishe siku hiyo?
Ambaye nitatamani anifurahishe zaidi sana,
Okay.
yani kuna wasanii hawa wawili.
Okay.
Kuna mdogo wangu Folo, nitatamani afanye vitu vikubwa zaidi.
Okay. Okay.
Kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Kid Boy, nitatamani naye afanye vitu vikubwa zaidi ili azidi kupanda viwango. Ila na wengine pia wakifanya vizuri it's okay, itakuwa vizuri, napendeza.
Furahisha.
Yeah.
Okay. Okay, Mamilo, ni msanii yupi ambao unatamani aende kufurahisha siku hiyo ya Nyaru Festival?
Si wasanii ni wengi lakini wote.
Okay. Wote.
Yeah.
Labda kuna ile chaguo moja kabisa kiroho binafsi, yani unasema kwamba huyu hapa ndo zaidi kabisa na nikifika kule anifurahishe. Unajua kila mtu ana moyo wake ya, usipumue. So tunataka tujue kitu kutoka ndani ya moyo wako.
Kweli wasanii wapo wengi lakini mimi nilikuwa napendelea hawa wa gospel.
Okay. Wa gospel.
Yeah.
Kama nani?
Bin Jack na
Bin Jack. Yaani Jacob.
na ule rafiki yake.
Na rafiki yake yule pale.
Yeah.
Kwa hiyo Mamilo anapendelea sana wale wa gospel. Okay, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Tunazidi kupiga mwingi na madada zetu. I say Alexander TV inakuwa nakuletea vitu ambavyo vinakuburudisha, vinakupa uondo. Yes. Neno moja la kushare na mashabiki wa Alexander TV, dada Lydia na Mamilo.
Neno la kushare, jamani, tuzidi kuiangalia Alexandra TV maana inatuletea vitu bora na kutupasha taarifa nyingi mbalimbali.
Okay.
Unyama ni mwingi.
Yeah, wow, sio? Yes, wanakuambia unyama ni mwingi na dada Lydia. Neno moja la kushare na mashabiki wa Alexander TV.
Kikubwa wazidi kuangalia Alexander TV, kushare, kucomment.
Okay.
Pia mambo ni mazuri kuanzia leo hadi tarehe 31.
Okay. Okay.
Tunawapenda sana.
Okay. Ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone behind the camera nikiwa na Director Zege. Unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.